Isaya sura 30 mstari wa 6 mpaka wa 7. Imeandikwa: ufunuo juu ya hayawani wa Negevu. Katikati ya nchi ya taabu na dhiki, ambayo hutoka huko simba jike na simba nyoka na joka la moto arukaye, huchukua mali zao mabegani mwa punda wachanga na hazina zao juu ya nundu za ngamia, waende kwa watu ambao hawatawafaa kitu. Kwa maana Misri huwasaidia bure bila faida. Kwa hiyo nimemwita Rahabu akitie kimya. Hivyo ndivyo ilivyoandikwa. Yamkini umekuwa ukipata maono yanahusiana na ngamia na punda. Hapa Mungu anajaribu kukwambia mambo yafuatayo. Pia ni muhimu kabla ya yote kujua mazingira uliyoyaona hao wanyama wawili. Ni muhimu sana kujua. Kwa hiyo utakapojua mazingira na hao wanyama walikuwa wanafanya nini, utapata kujua maana kamili. Haleluya. Cha kwanza, punda anaashiria kutumikishwa, yani roho ya kutumikishwa katika falme za giza. Haleluya. Kama unavyoona punda na kawaida ya kubebeshwa mizigo kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Kwa hiyo hiyo ni roho ya kutumikishwa. Kwa hiyo unapewa taarifa kwamba kuna namna ambayo falme za giza zinakutumikisha, zinakuchukulia wewe kama punda. Yamkini ulikuwa unaomba ukaona kitu kama hicho. Pia inakupa maana kwamba umeibiwa mali zako. Kama unavyoona huchukua mali zao mabegani mwa punda wachanga. Kwa hiyo Mungu anakupa kiashiria kwamba mali zako zimechukuliwa. Sasa wale punda unaona umebeba mizigo, zile ni mali zako, unatakiwa uzikomboe, yani baraka zako uzirejeshe. Haleluya. Kingine unaweza ukawa umeona hiyo ngamia. Ngamia pia inaashiria kwamba hazina zako. Yamkini umeona ngamia amebeba katika nundu lake hizo hazina, na maisha hizo ni hazina zako, uzikomboe. Au inaweza ikawa unapewa signal kwamba kuna mahali ulitoa sadaka. Neno la Mungu linasema hazina yako ilipo ndipo moyo wako ulipo. Yamkini umetoa sadaka mahali ambapo sio sahihi. Sasa huyu ngamia kubeba zile hazina katika nundu lake, na hapa inaashiria falme za giza, inamaanisha kwamba umetoa sehemu sio sahihi. Kwa hiyo huko ndipo hazina yako itakuwepo na moyo wako utakuwepo. Kwa hiyo unahitaji kufanya maombi ya toba na ukombozi. Haleluya. Kitu kingine inaweza ikawa inamaanisha kuna tabu na dhiki iko mbele yako, lakini unaweza kustahimili kama ukiwa na Yesu ndani yako. Kama tabia za ngamia zilivyo, ana kawaida ya kunywa maji mengi na kuhifadhi kwa muda mrefu. Kwa hiyo Bwana Yesu ni maji ya uzima. Ukiwa naye huyo utaweza kustahimili shida zote na tabu zote katika jina la Yesu Kristo. Amen.